Nchi jirani turejee hapa Kenya ambapo katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ameweka wazi kuwa serikali ya kitaifa itajizatiti kuhakikisha wanatenga fedha za kutosha ili kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Pia amezitaka serikali za kaunti na mashirika tofauti kuungana katika vita hivi kwani imebainika kuwa visa takriban milioni 4.2 vya ugonjwa wa malaria viliripotiwa nchini mwaka 2024. Mary Kyalo na taarifa zaidi.
Taifa la Kenya limerekodi takriban visa milioni 4.2 vya malaria katika mwaka 2024. Hii ikiashiria kuwa juhudi zinahitajika ili kukabiliana na malaria. Kulingana na katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni, watu 18 kati ya watu 100 wanaofika katika vituo vya afya wanagunduliwa kuugua ugonjwa huu wa malaria.
Malaria still remains one of the most formidable public health challenges that is facing Kenya today. The statistics demand our urgent attention because the scale of infection in 2024, Kenya recorded an estimated 4.2 million malaria cases. And the lingering threat today is approximately 75% of our population, which is still at risk of this disease. 18% of all the visits, all the people that go to our primary health care, 18 of them out of 100 will have been diagnosed for malaria.
Muthoni akiweka wazi kuwa wanawake wajawazito, watoto na wakongwe katika jamii wapo katika hatari ya kupata ugonjwa huu. Aidha, amebaini kuwa Wizara ya Afya imepiga hatua kadhaa katika kupunguza makali ya ugonjwa huo.
There are undeniable signs of progress that fuel our cautious optimism. The declining incidence between 2023 and 2025, malaria incidence in Kenya declined by 5%. A round of applause. The falling prevalence over the past decade, national prevalence has dropped from 8% to 6%. And saving lives, mortality has moved by 32% over the previous strategy cycle.
Aidha, ametoa wito kwa serikali za kaunti na mashirika tofauti kama vile AMREF kushirikiana katika juhudi za kukabiliana na malaria, akisema kuwa serikali ya kitaifa imejitolea kuwekeza kifedha ili kuhakikisha kuwa makali yanapunguzwa.
Truly driven to end malaria, that drive must be fiercely evident in the county plans. It must be evident in the county budgets. It must be evident in the county health systems. We cannot miss that, Karoki. And while we discuss malaria in global terms, the fight is intensely local because risk is shaped by local geographic, climate, and livelihoods. Our solutions must be locally led and sustained. As a government, we are very, very committed to ring-fence the counter funding for malaria and more.
Taifa la Kenya linapania kujiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya malaria duniani katika kaunti ya Kirinyaga siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi huu. Mary Kyalo, Undugu TV.